Nyinyi ni wajinga kiasi gani? How foolish are you, members of parliament from this region? William Ruto is laughing at you. The people from his community, he takes them to the military, to the police, to NYS, to KRA. Lakini watoto wa mlima, chukueni, wapatie pesa, watupe mawe, wapige viongozi yao. Wakimaliza na hiyo kupigana, wachukue hiyo pesa wakakunywa nini? Mimi nahuzunika sana kwa sababu hii Mlima Kenya, wabunge wetu wamefanya sisi kama jamii kuwa watu ya kuchekelewa na Wakenya wengine, kwa sababu huyu Kasongo tulimchagua tukampatia kisu atuongoze, anatumia hiyo kisu kumaliza jamii yetu, na amepata wabunge ambaye akili zao sijui ni za aina gani. Akisikia tunaenda mkutano, wanampigia ripoti, wanaambiwa chukueni pesa. Sasa walikuwa wameweka vijana huko kwa barabara, huko kwa mto tukitoka Githunguri, wengine kwa hii njia ya kutoka Kamburu, ati wakuje wahangaishe watu. Mimi nataka kutoa shukurani kwa vijana ya hapa Lari.
Unajua William Ruto leo alikuwa huko Homa Bay, alikuwa na sijui na Mashujaa Day ama Madaraka Day ama sijui maandamano day, akamaliza mapema ndio ajue ile maneno tunasema hapa. So mi nataka useme one term kubwa mpaka William Ruto aitishe diaper. Sawa sawa. Nikisema harambee, iseme one term kubwa. Harambee! Harambee! Aende asiende! Mwizi aende asiende! William Ruto aende asiende! Mkora aende asiende! Aende Sugoi asiende!
Sasa asiseme ati hatuna ajenda. Tuko na ajenda mingi sana. Tuko na ajenda ya kufufua uchumi. Tuko na ajenda ya kumaliza barabara za Uhuru Kenyatta. Tuko na ajenda ya kuweka stima. Tuko na ajenda ya kuleta madawa hospitalini. Tuko na ajenda ya kudignify payslip. Lakini hiyo maneno yote hawezekani kama William Ruto ndio rais wa Kenya. Kwa hivyo agenda number 1 ndio maneno hii ingine yote iwezekane, lazima kwanza afanye nini?